Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa lengo ni kupeana habari ambazo zinakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo na burudani nchini Tanzania, na kubwa zaidi ni kuhusiana na rekodi ambayo imeandikwa na club kutoka Tanzania ya Young Africans, vijana Jangwani, kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kwamba wamefanikiwa kuchukua mshindi wa pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kufuatia matokeo ya mechi ya fainali ya pili ambayo ilipigwa pale Algeria dhidi ya USM Alger. Mechi ya kwanza inatamatika kwa Young Africans kufungwa bao 2-1, lakini mechi ya marudiano inatamatika dakika 90 kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya miamba wa soka barani Afrika. Lakini Yanga wanatolewa kwa japokuwa aggregate inasemeka kwamba ni 2-2, lakini Young Africans wanatolewa kwa faida ya bao la ugenini ambalo USM Alger walilipata kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na nikwambie tu kwamba dakika 90 zilikuwa ni za moto kabisa, Young Africans wakionyesha kiwango bora, kocha Nabi akionyesha ubunifu wake na namna ya kuendea mchezo dhidi ya USM Alger, jambo ambalo hawakuamini. Young Africans katika eneo la defense line walikuwa wako makini sana kiasi cha kutoruhusu goli hata moja. Lakini eneo la midfield pia Young Africans walikuwa wamejiimarisha sana kiasi cha kutoruhusu pasi ndefu ambazo USM Alger wamekuwa na utaratibu wa kuzipiga kutopenya kabisa, kwa sababu USM Alger wenyewe wamekuwa na tabia ya wanakuwa hawamiliki sana mpira, wenyewe wanakuwa wanapiga ni touch moja baada ya nyingine. Mchezaji hakai na mpira sana mguuni, yeye anakuwa anapiga touch moja, mpira ukifika anapiga. Long balls wanakuwa wanazipiga zile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa wanafanya counter attacks kwa ajili ya kwenda kushambulia lango la timu pinzani. Lakini Young Africans walizuia hilo na kuhakikisha kwamba eneo la midfield mipira inakuwa haipenyi kabisa. Eneo la ushambuliaji la Young Africans of course walijitahidi kwa kiasi chao, japokuwa zipo clear chances ambazo walizipata na wakashindwa kuzitumia kiasi cha kwamba kama zingetumika vizuri walikuwa wanahitaji ushindi wa bao 2-0 tu ili waweze kunyanyua kombe la shirikisho barani Afrika na kuleta Tanzania shangwe likiwa ni kubwa kabisa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Young Africans walipambana sana. USM Alger wanakuja wanapata penalty, lakini Djigui Diarra anaonesha ubora wake ambao amekuwa nao katika michuano ya kimataifa, anafanikiwa kung'oa penalty ya USM Alger, swala ambalo kwa kiasi fulani liliongeza pressure sana kwa USM Alger kwa sababu alianza kuona kwamba hii shughuli sio ya kitoto. Ikafika sehemu na wao pia wakasitisha mpango wao wa kufunguka moja kwa moja, wakawa wanacheza defensive game kiasi kwamba hawaruhusu Yanga kufika golini kwao mara kwa mara, unaona. Lakini Young Africans wenyewe Nabi alikuwa wazi, hana cha kupoteza kwa sababu hata kipindi cha pili mabadiliko ambayo aliyafanya na muingiza Bernard Morrison na anakuja kuongeza nguvu, na Young Africans wanabaki na mabeki wachache nyuma, wanaongeza nguvu ya ushambuliaji katika nguvu ya ushambuliaji pembeni na kwenye center forward, unaona. Kwa hiyo hiyo ikawa inaonyesha kwamba Nabi hana cha kupoteza chochote kwenye game dhidi ya USM Alger, na alikuwa tayari amekwisha kusoma mchezo namna gani ambavyo anaweza akafanya ili aweze kuibuka na ushindi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba USM Alger licha ya kufungwa wanachukua ndoo ya CAF Confederation Cup mwaka 2022-23, na hivyo Historia kubaki kwamba Young Africans wenyewe wamechukua tu medals na vitu kama hivyo. Yote kwa yote ni kwamba heshima ambayo Young Africans wameiweka kwenye soka la Tanzania haipaswi kuchukuliwa poa hata kidogo, kwa sababu inaweza ikachukua miaka mingine mingi zaidi kuja kufika hatua ya fainali, na hiyo ndio kazi ambayo imebaki kwa Young Africans. Yani kufika fainali wamejikopesha deni kubwa ya ambalo mwakani, maanake kama wamefika fainali wanabidi waweke malengo ya kuchukua kombe kabisa, unaona. Kwa hiyo Young Africans hongereni sana, mmewakilisha vyema Tanzania. Sina ninalo wadai Young Africans binafsi, wamefika walipostahili, wanastahili pongezi za kutosha, na karibuni sana tena Tanzania, kwa sababu Jumapili wanatarajia ndo hivyo, wanatakiwa kutua Tanzania wakiwa na ndege ya serikali. Wewe ulionaje game? Niambie. Unaonaje pia kiwango cha Young Africans? Ili mambo yawe vizuri kabisa. Niambie eneo la kutolea maoni hili, na mimi nitapitia ujumbe wako, naamini hakuna kitu ambacho kitaharibika.